Wazazi walio na wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9 katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kutohofia chochote, kwani mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanaendelea na elimu yao ipasavyo imewekwa. Akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani ofisini mwake, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Marsabit Peter Magiri amesema kuwa serikali imehakikisha kwamba madarasa yanayofaa kutumika na wanafunzi hao yamekamilika, haswa wakati huu shule zinapofunguliwa kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2025. Magiri ametaja kwamba mkumbo wa kwanza wa madarasa hayo umekamilika kwa 100% huku mkumbo wa pili ukiwa katika 95% kukamilika.
Wazazi wetu wasiwe na wasiwasi, serikali imeweka mikakati ya kwanza transition from grade 8 to 9. Hiyo mikakati ilianza kitambo na tutakuwa na shida nayo kabisa, kwa sababu tuko na madarasa, tuko na vitabu, tuko na walimu ambao wameajiriwa. Tutaendelea tu kuiangalia pale kuna tatizo, tumesema tuambiwe haraka, mwalimu akaseme ako na tatizo hili, wizara iingilie na well wishers tuingilie, kwa sababu nia ya serikali ni kuona mtoto yote amesoma na ametransit bila wasiwasi, bila tashwishi na bila kishindo yoyote. Hiyo ndio hakikisho langu, na niambie wazazi, mimi niko kwa ofisi 24/7, niko hapa. Ukiwa na any challenge, we can share, we can talk, ili tuone mikakati ile tutafanya.
Aidha, Magiri ameweka wazi kuwa serikali pia imehakikisha kwamba vitabu vya kusoma vimesambazwa katika kila shule ili kuhakikisha wanafunzi hao hawatatiziki.
The schools have received the textbooks and they have continued receiving. We have some textbooks that the distributors placed in sub-county directors' offices during the holiday, because some head teachers over the holiday were not there to receive books, and they are promised that today, tomorrow, that's the work they will be doing. So in terms of running materials, we are set for that. And in case of any challenge, the sub-county directors were advised on Saturday when we had a meeting by the director KICD to get information from schools, and we send them immediately so that that issue is arrested.
Hata hivyo, Magiri ametoa onyo kwa wazazi na ambao wamewaoza wanao wangali wachanga kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiwataka wasichana waliopata ujauzito kuruhusiwa kurejea shuleni ili kuendelea na elimu baada ya wao kujifungua.
Nataka niseme ya kwamba watoto wako na haki zao, na haki moja ya mtoto ni masomo, na basic education kwetu inaishia secondary level. Mtoto akifika secondary level, akimaliza anamaliza na 18 years and above. So kama kuna mzazi ambaye ameoza msichana na alikuwa mwanafunzi, iwe onyo kwake, kwa sababu huyo mtoto tutamchukua. Hata msichana akipata mimba, anastahili akipata mtoto apeane mtoto kwa wazazi, arudi shule. There is that policy now because we must give them an opportunity. Tunaomba machifu wetu, tunaomba wale washikadau, kama kuna msichana ameoshwa pahali fulani, wizara ya elimu ijulishwe, ili naye ijulishe wizara ya internal security led by our commissioners, and then we get that girl back to school.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.